Wiki hii hapa naanza na kisa cha producer mmoja, producer mahiri anayeheshimika kwenye soko la muziki wa dansi wa Bongo Flava na kadhalika. Anaitwa Amoroso Sente, Amoroso Saundo, Amoroso. Producer huyu ana kisa cha kusikitisha, kisa kilichopelekea mpaka sisi Mai TV wenye mambo mengi muda mchache tukahusika. Ni mahusiano yake na mkewe. Kwa sasa si mkewe tena, mambo yamekuwa mengi. Ungana na sisi. Nili moja kwa moja nilipata nafasi ya kukutana na bibie, kukutana na Amoroso pia, lakini yote 9 10. Ni mkasa wa kusikitisha, wa kuhuzunisha. Naam, leo Mai TV tupo Mbezi Luis, daraja la Luboko, mtaa wa Amani. Tumekuja kukuletea kisa cha msichana huyu hapa, mfanyabiashara wa matunda. Usiondoke, hii ni Mai TV. Mambo, we unaitwa nani?
Poa. Kwa majina naitwa Janet Lamek Simon Joel, au kwa jina lingine naitwa Rayat Jafari Muhammad Msagwija.
Oh, wewe hii kazi ya ndizi ulianza lini na ilikuwa moja kati ya mikakati yako?
Hii kazi ya ndizi haikuwa kwenye mikakati. Nilianza baada ya kuachana na mume wangu.
Amoroso, yeye alikuwa ni nani Amoroso au ni nani?
Amoroso ni producer.
Producer wa muziki wa dansi na kadhalika.
Yeah. Anafanya zote, muziki ya dansi, kaswida, taarabu, vitu vingi anafanya na mpaka singeli huwaga anafanya.
Wewe ulikutana naye wapi Amoroso? Shika hii.
Nakumbuka Amoroso wakati nimekutana naye nilikuwa bado na mdogo wangu alikuwa anaumwa. Nikawa na shida ya kutafuta kazi make nikaa kama miezi kama 6 niko Muhimbili. Wakati anatoka nikaambiwa kwamba nipambane nitafute hela ndani ya mwezi mmoja ni mpeleke hospitali kwa ajili ya vipimo zaidi. Nikaenda kuongea na mama mdogo akanitafutia kazi ya ndani.
Huku tunaenda.
Huku akaniambia nisubirie kazi ya kiwanda cha Urafiki, kuna kazi mule ndani. Nikamwambia basi sawa, mimi kwa sababu siwezi nikavumilia zaidi, ngoja nikafungue nini, nije kazi yoyote itakayotokea mimi mbele yangu nitafanya.
Utafanya.
Ndo akanitafutia hiyo kazi kwa Amoroso. Nakumbuka siku hiyo niko kwa mama mdogo ndani, mama mdogo akaniita. Huyo Amoroso alikuja, alikuwa ni rafiki sana na mamangu mdogo. Akaanza kumwambia kwamba kuna msichana hapa yupo ndani ana shida, lakini naomba umsaidie aje kwako kufanya kazi. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa natafuta mdada wa kazi.
Mambo ni tu.
Kwa kuniambia hivyo,
Haya tukae.
kwa jinsi alivyoniambia, nikamwambia, nikatoka nje, nikamkuta kama amekaa hivi na mama mdogo. Kwanza alivyo huyo Amoroso pamoja na mamangu mdogo.
Nani walikaa na mama mdogo?
Nikafika pale nikamsalimia shikamoo, maana ni mkubwa kwangu Amoroso. Akaniambia marhaba, vipi, unaitwa nani? Kama mimi naitwa Janet. Ah, basi sawa. Unahitaji kweli kufanya kazi za ndani? Nikamwambia ndio. Kwa mshahara unakuwa unapewa shilingi ngapi? Nikamwambia mimi hata kwa shida nilizokuwa nazo saidia 50,000. Akaniambia kwa sababu mimi nahitaji mtu akuja na kuondoka. Kwa hiyo mimi nitakusaidia kwa kukupa 30,000. Nikamwambia hata hiyo sio mbaya, mimi naweza nikafanya kwa sababu nina shida. Na mdogo wangu ukiangalia anaumwa, alipata ajali. Nikamwambia mimi nitafanya tu. Mimi sasa hivi sitaki kuangalia kazi gani nitafanya, maana sina mwelekeo yoyote, mimi nitafanya. Nikaanza siku hiyo nakumbuka alikuwa amelala, nikaenda nikapiga hodi, akanifungulia. Akaniuliza tena maswali, nikawa namjibu elimu yako, nikamwambia mimi form 4 japokuwa nienda 5 na 6 sikuweza kumaliza, lakini nahitaji kuendelea kusoma. Akasema basi sawa, wewe endelea kufanya kazi, nitakuwa nakulipa hiyo hela tulikubaliana. Sawa sawa.
Ambayo ilikuwa ni shilingi ngapi?
Nikiwa ni 30,000.
30,000.
Nikawa naendelea kufanya hiyo kazi, mara akatokea kunipenda ghafla, maana nikupo mshapu. Usafi naangalia kwa wakati, yani mpaka ikifika saa 7 mimi nishamaliza usafi, nishamaliza kupika, nishamaliza kufua, nishamaliza kukunja nguo, yani kila kitu nishaweka, nyumba imekuwa smart. Kwa hiyo shapu akatokea kunipenda, akaniambia dada, kwa nini tusiwe wapenzi? Nikamwambia kwa sasa hivi mimi
Kwani yeye wakati unamhudumia yote alikuwa anaishi na mke wake?
hapana. Nilimkuta tuko peke yake kwa kweli. Sasa sikujua kama tulikuwa tunaishi Kijitonyama.
Na mlikuwa mkiishi maeneo gani?
Sasa kwa njia hiyo nikamwambia mimi sasa hivi sipo nini, sipo tayari make na mambo mengi ya kufanya, siko tayari. Akawa kila siku akawa anaendelea kunishawishi. Nakumbuka siku akaja dada yake, nikawa nimewapikia pilau, nimemwatengea pale nyumba kakuta safi. Dada yake akamwambia dada yake kwamba unaonaje mimi msichana nikimuoa? Dada yake akasema mbona msichana mzuri huyu, kama anaweza kuangalia nyumba hivi nimekuta safi na sio kawaida yako, na chakula nakipika ni kizuri, kwa nini asiwe mtoto? Nikakaa kaa sasa, akawa bado anaendelea kunisumbua kuniconvince kwamba tuwe nini wapenzi. Mimi nikamwambia mimi siwezi nikakukubalia hivi, maana mimi nina wazazi. Twende kwa wazazi wangu. Siku nimekaa ilikuwa Jumapili. Akaniambia leo naomba niende kwa wazazi wako. Nikamwambia upo serious? Akaniambia nipo serious, twende kwa wazazi wako. Nikambeba mpaka hapa, tukakuja kwa mama yangu, nikamtambulisha bana mama.
Na hapa ndio nyumbani.
Hapa ndo nyumbani.
Unaishi wewe na nani?
Naishi mimi na babangu wa kambo pamoja na wadogo zangu, pamoja na watoto wangu hapa wawili ambaye nilizaa na Amoroso.
Okay.
Akaja nyumbani mpaka siku hiyo nakumbuka alipiga goti mbele ya mama wangu mzazi, bwana mama, mimi namhitaji huyu msichana, nimemuelewa sana sana sana, namhitaji kusema kweli. Nakumbuka yani shahidi Mungu wangu. Alipiga goti yule baba mpaka mamangu akamuonea huruma, akasema huyu ana wazazi wake, mimi ni mama tu, nimefanyaje, nimezaa, lakini ana baba zake, upande wa baba zake nenda kule. Na ukiangalia mimi kwa baba zangu, yani dini yetu sisi ni, ukiangalia sisi dini yetu kwa baba zangu mimi ni wa Sabato. Msabato na Muislamu kama hawana uingiliano.
Nani kasema?
Babangu tu mwenyewe alikuwa hapendi mimi, yani kwa Waislamu hapana. Sasa nikamfuata babangu nikamueleza, babangu alichukia sana, alipaniki. Mwisho wa siku nikamfuata, bana mimi wazazi wangu hawawezi kukubali, tusubiri kwanza tufanyeje mpaka wazazi wakubali. Akasema hapana, mimi kwa sababu nina nia na nina shida ya kukuoa, maana nimekaa muda mrefu sina nani, sina mke. Ukiangalia mke wangu mimi hayupo hapa. Yuko wapi? Yuko Dubai anafanya kazi.
Yuko huko Dubai.
Yuko Dubai anafanya kazi huko.
Kwa mke wake ni mnenguaji?
Sio mnenguaji, anafanya kazi za ndani.
Anafanya kazi za ndani.
Hizo kwa Waarabu huko. Nikamwambia kama ni hivyo basi sawa. Akanichukua siku hiyo tukaenda msikitini tukafunga ndoa bila wazazi.
Bila wazazi.
Kanichukua tu. Lakini mimi
Lakini wewe si una akili timamu? Kwani usimpigie mama umwambie mama kuna hiki, baba kuna hiki, ulishindwaje?
na akili mamangu nilimtaarifu, lakini wote ni wataarifu. Lakini kama walikuwa wanakinzana naye, kwa na yeye alikuwa ana haraka, kwa hiyo aliforce kwenda kuoana.
Okay.
Baada ya kuoana nikawa sina maelewano vizuri kati ya mimi na ndugu zangu. Baada ya kukaa naye sasa nikawa namconvince kwa sababu mimi sina uelewano vizuri na ndugu zangu, tushaoana, twende kwa wazazi tukaa nini, tukasuluhisha hili swala. Na siku mimi nikapata tatizo, kakosa sehemu ya kukimbilia, wakati mimi na nini na wazazi wangu wakunisaidia. Akasema sawa sawa, lakini mwelekeo wa kufanya hilo jambo likawa nini hamna. Kadri siku zinavyozidi kwenda nikapata mimba mtoto wangu wa kwanza. Nakumbuka siku hiyo nikawa natapika sana. Akaniambia unatapika tapika sana, yaani mimba tuitoe nini? Nikamwambia uitoe kwa sababu gani? Akaniambia unatapika tapika sana mpaka majirani wanakusikia kama una mimba bana. Nikamwambia sasa hii dalili ya kawaida, ukiangalia mimi ni mgeni afu hii ni mimba ya ngapi? Ya kwanza. Akaniambia basi jicontrol. Nikamwambia sawa sawa. Maisha yakaendelea kusonga.
Kipindi hicho yeye alikuwa anafanya kazi na kina nani? Ulikuwa unaona wanamuziki gani mastaa wanakuja pale? Wanaongea kwenye simu.
Kwa mastaa wapo wengi.
Kwa mfano.
Kwa mfano Nyosha Sadati, Pacho Mwamba, Gabo, Juma Kakele, Muumini Mwinjuma, Lina, Barnaba, Khadija Kopa, Malox.
We. We.
Watu wengi sana wanakuja pale.
Na wote wanakufahamu.
Wote wana ma DJ hizi hawa.
Na studio ilikuwa ni nyumbani kwake.
Ilikuwa ni home studio. Lakini katika wote hao wanamuziki wakija, mimi nilikuwa nafungiwa mlango ndani. Alikuwa hataki mimi nionekane.
Kwa nini anakufungia ndani bwana?
Reason yake kubwa alikuwa ananiambia kwamba mimi nikionekana na wanamuziki, ananiambia kwamba wanamuziki ni malaya. Kwa hiyo nikionekana nao watanitongoza. Sasa mimi nikawa namwambia kama kutongoza hiyo ni akili ya mtu. Mimi nikitaka hata kufanya ujinga nitafanya tu hata kama ukiwepo. Lakini kama mimi sina mambo hayo, watamaliza mwisho wa siku nitafanyaje? Nitawaacha tu watapita.
Mpaka hapa ulipofikia, kitu gani ambacho unahisi mume wako au aliyekuwa mume wako anakifanya na hakiko sawa?
Kitu ambacho anakifanya mpaka sasa hivi hakipo sawa ni kuto kuhudumia watoto wake.
We hahudumii kabisa?
Toka mimi nimeachana na Amoroso hahudumii wala hapigi simu wala hafanyi chochote kwa kweli.
Tangu mmeachana mpaka sasa ni muda gani umepita?
Nina mwaka na miezi miwili.
Amesimama vipi kwenye malezi, mfano shule, maradhi?
Kwa kweli hamna chochote.
Ukimpigia anasema
Mimi ndo nakuwa kama najitoa ufahamu kama mzazi, unakuta mtoto muda mwingine anakulilia, bwana mama, baba akufa, mtoto anakufuata. Kwa hiyo kile kitu kinaniumiza. Muda mwingine kama na passport yake ndani, passport size, nakuja naonyesha watoto wangu, bwana baba yenu huyu hapa. Watoto wanagombana, ah, baba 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 baba. Au muda mwingine mimi nampigia simu, sio yeye anipigie, nampigia simu, bwana hebu ongea nao watoto, kuna kitu anaongea ambacho mimi sikielewi, ongea nao. Haya, anaongea nao, akimaliza anakata. Mpaka mimi nimpigie simu. Fikia kipindi mpaka nikimpigia simu sasa hivi hapokei. Anaona kama namsumbua, wakati mimi nataka niweke ile kama mtoto asiwe na wasiwasi kama babake nini? Babake yupo, lakini yeye mwenzangu kama ananitolea nje
Amoroso huyu huyu.
ya Amoroso.
Na jambo moja, umesema mpo katika hali hiyo, lakini ilikuwaje mpaka mkaachana? Mkaachana siku hiyo ilikuwaje? Ratiba yenu kuanzia asubuhi mlianzia wapi mpaka mkafikia kuachana? Ilikuwaje?
Kuachana na Amoroso mambo yalikuwa ni mengi, japokuwa mimi nilikuwa mvumilivu, lakini mambo yalikuwa ni mengi.
Mambo gani hayo?
Kwanza nakumbuka mimi nilivyozaa mtoto, mambo yalianza nilivyozaa mtoto wangu wa pili ambaye anaitwa Hajira wa kike. Nimerudi zangu kwanza na mimba, nakuja nyumbani namwambia bwana nipigie wazazi wangu kama mimi naenda nyumbani kujifungua. Akawa hapigi simu. Nikawa nakuja nyumbani kama nipo si nipoje yani. Yeye kama mzazi mwenzangu hapigi simu.
Kwa sababu gani alikuwa anakuambia apige?
Yeye tu mwenyewe mambo yake tu hataki yani kupiga simu. Anaogopa, anasema anaogopa nini? Mpaka anamwambia mimi hapa wewe umenioa, mimi siwezi nikaenda kama pale ni nyumbani kwetu, kuna mila na desturi inabidi pale useme bwana mama au baba mwanamke wangu anakuja, si ndio? Anakuja kwa tumekorofishana au ana mimba au ana tatizo la kuumwa, uje umpokee akae hapo. Lakini mimi nitachangia vitu vidogo vidogo, si ndio? Ndio inavyotakiwa. Lakini yeye hata kama anakuja nyumbani kusalimia, anakuambia asubuhi, leo vaa nenda kwa mama, leo vaa nenda sehemu fulani, leo hamna kuondoka, leo naondoka naenda kama Kariakoo. Anakufungia mlango, anakufungulia na mlango, yaani milango yote miwili, wa ndani na wa nje getini. Kwa hiyo wewe hamna kutoka nje.
Anafungiwa kabisa na kufuli.
Anafunga kabisa na kufuli. Mimi ni kushinda ndani tu, kama ni chakula nakununulia, maji anakuwekea ndani. Hata wanamuziki wakija, kama wanakuja ni asubuhi, wanashinda mpaka saa 8 usiku, basi mimi siku nzima nakaa ndani. Ifikia kipindi mpaka majirani wakawa wananiona kama mimi nalinga na mashauzi na nini, mpaka wakawa wananitukana majirani, nasikia. Lakini nikasema ngoja ninyamaze tu, maana kunyamaza pia ni jibu tosha. Nikasema ngoja tu ninyamaze kwa sababu hawajui. Lakini kipindi hicho chote ananifanyia mambo mimi familia yangu haijui. Nilikuwa naogopa hata kuambia mama yake, najua kama ni aibu.
Kwa hiyo anakufungia ndani wewe na watoto.
Ananifungia ndani na watoto.
Na kufuli kabisa, kama mlango hivi unafungwa kabisa.
Yeah.
Anaondoka na funguo.
Anaondoka anafunga
Kitasa chake kilikuwa cha aina gani?
anafunga
Cha kufunga tu au na funguo?
anafunga na funguo kabisa.
Lakini anakuacha ndani na chakula, maji, soda ni.
Chakula anaacha, lakini mwishoni mpaka naamua kuondoka naye ilikuwa watoto wangu walikuwa wanaumwa. Aje huyu Shakuru alikuwa na mapele mwili mzima. Nikawa nikimwambia bwana watoto vipi? Mtoto anaumwa, naomba unisaidie dawa, njoo na dawa. Akawa hataki kuleta. Mpaka namwambia mtoto nenda ka.
Labda alikuwa hana hela jamani.
Hapana, sio kwamba hana hela. Amoroso mimi namfahamu.
Yaani kipindi chote mmekaa na Amoroso ni shida tu, hamjawahi kupendana.
Kaja kubadilika baada ya kuleta wadada wa kazi.
Alileta wadada wengine wa kazi
Sasa hao wadada wa kazi.
hapo hapo nyumbani wakati na wewe upo. Mtume,
Sasa wadada wa kazi ifikia kipindi mpaka wananidharau. Sasa sijui muda mwingine kama alikuwa anawaingilia, ifikia kipindi mpaka ananiambia kama mfanyakazi nikiwa namsema, ananiambia ni bora uondoke wewe kuliko aondoke mdada wa kazi. Bora ufanye, bora hata nikupige wewe kuliko nimpige mdada wa kazi. Ifikia kipindi mpaka muda mwingine naumwa UTI. Yuko laza akachukua mfuko wa lambo kama hii, ile ya blue ile mikubwa, anavaa miwili, ananiingilia kwenye mwili wangu. Namwambia unaniumiza.
una uhakika?
Mimi siwezi nikanunua kondom.
Naongea mimi kwa Mungu wangu, kama ninaogopa leteni Biblia, leteni Korani niape. Kama yule baba hajawahi kuniingilia na mfuko mimi. Ilifika kipindi mpaka mimba zake zikiingia mwenyewe ananitoa. Anasema kwamba mimi kila ninapopata mimba na mnane namrudisha nyuma kimaendeleo. Nikamwambia sasa mimi mimba zinaingia ndio, lakini nakwambia bwana mimi nipo siku ya hatari na wewe unanikatalia.
Yaani unazungumzia rambo ipi?
Hii mifuko ile ya lambo mikubwa, si sample hapa, sample hamna, ile ya mikubwa ile.
Ile ya blue ile milaini kama hiyo.
Milaini kama ile.
Hebu unyanyue huo watu wauone kwanza tupate picha.
Hii ni midogo, iko ile mikubwa.
Hebu anza waonyeshe huo mdogo. Jamani, mfuko wa rambo huu ni mdogo.
Huu hapa. Anavaa kama kondomu.
Ah, ile mikubwa ya rangi ya blue kama hivi.
Kama ile ya rangi ya blue.
Anavaaje sasa?
Anavaa miwili.
Ah.
Anaingiza kwenye uume wake, ananiingilia.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani alikwambia?
Ananiambia eti mimi nina UTI. Kwa hiyo akiniingilia hivi vikavu, mimi nitafanyaje? Nitamwambukiza.
Wewe uliona
Mfuko kama huu. Anavaa, ananiingilia.
Ah.
Mpaka muda mwingine mimi nakimbia, naambia bwana unaniumiza.
Anavaa miwili. Anavaa miwili.
Anavaa miwili, ananiingilia.
Wewe ukimuuliza kwa sababu gani? Hebu nieleshe vizuri.
Sababu kamili ananiambia mimi nina UTI.
Sasa UTI wewe umeipata wapi?
Si ndo hapo yani sielewi.
Uliona anakufanyia ukatili, ulienda kushtaki wapi?
Baada ya kuona ukatili umezidi kuendelea mkubwa, nakumbuka ilikuwa Ijumaa, ikabidi niondoke. Nikaja hapo polisi Magufuli. Nikaenda kuelezea vyote vilivyonikuta, mikasa yote mpaka tabia ya kunitoa mimba bila kunanilio, bila kunitibia. Ilifikia kipindi mpaka kwa mwezi mimi naweza nikakaa siku 3 bila kubleed. Hizo nyingine zote namwaga damu. Mpaka nikiwa natembea hivi na nasikia kizunguzungu cha hatari naanguka njiani. Damu nikawa nimekosa.
Kwa sababu ya kutoa mimba.
Kwa sababu ya kutoa zile mimba zake.
Lakini wewe mbona ni binti unayejielewa, ulikubalije matendo yote hayo? Na siku hizi elimu iko hadharani, sisi watangazaji tupo.
Amoroso yani tuseme ni mtu ambaye yani hataki kusikiliza ushauri wa mtu, na atakapoamua kitu kifanywe basi hivyo hivyo nikifanye. It doesn't matter upo katika situation gani. Ndio hivyo alivyo. Hata umshauri kitu hapo usifanye hiki fanye kile, atakachoamua yeye kufanya kwa wakati huo anafanya.
Ukaanza.
Akikwambia leo kaa ndani siku nzima na kufungia mlango sawa. Yaani ifika kipindi mpaka hali ya mapenzi naye ikawa sina. Akiwa ana hamu ile ya kutaka tendo la ndoa, atakaponikuta kokote inama. Hamna ile kumwandaa mtu ile. Inama, anakuinamisha, akimaliza anaondoka. Inama. Na alinitenga kitanda toka nimemzaa mwanangu wa kwanza, mwanangu wa pili.
Wapi?
Akawa analala pembeni. Kisa na anasema sio mtoto analia sana usiku. Nikamwambia hata kama analia mimi mwenyewe nachoka kuanzia asubuhi mchana nakaa naye, inabidi usiku unisaidie. Hata kwa muda fulani unisaidie ukae na mtoto na mimi nipate muda wa kufanya wa kupumzika, maana nachoka.
Mziki.
Watoto wote wawili afu sina mdada wa kazi.
Akawa anasemaje?
Akamwambia pambana nao mwenyewe. Nikikuletea dada wa kazi wewe unawasema. Nikamwambia hapana, sio nawasema. Ningekuwa nawasema ningekuwa nawafanyia matendo machafu, lakini na dada wa kazi mimi nilikuwa nakaa nao mpaka majirani walikuwa wananiambia mimi ni wadogo zangu. Hawajui kama ni wadada wa kazi. Cha kwangu cha kwangu, yani cha kwangu cha kwao, yani tukawa tuna share. Mimi dada kazi ana shida yoyote niko lazima kumsaidia. Sina tabia ile ya kusema ni kunje kwa mdada wa kazi, kwa najua yule ni binadamu. Leo kwangu anakuja kufanya, mimi kesho nitashuka. Atanikuta kokote, ataniokota, atanisaidia. Kwa hiyo inabidi niishi naye vizuri.
Ndio.
Lakini ijapo ya kwa nilikuwa naishi nao vizuri, lakini kwa kipindi akawa anaona mdada wa kazi ni bora mara 100 kuliko mkewe.
Vikaanza visa. Nasikia akakutoa kama mbwa.
Nikaanza visa. Acha tu.
Ilikuwaje siku anakutoa?
Anatoa mimba, ananunulia dawa.
Siku ya kukutoa kwenye nyumba.
Kunitoa kwenye nyumba. Nakumbuka nilimfuata, nikamwambia baba watoto, niambia ndoa itakaponishinda mimi nikwambie nifanyeje? Niondoke. Akaniambia hilo jambo mimi ndo nilikuwa nalisubiria. Nikamwambia basi kama ndo hivyo mimi nitaondoka Alhamisi, naomba unisaidie nini? Talaka yangu niandikie niondoke. Akaniambia kwani sinapajua? Wewe tangulia. Talaka itakuja nyuma. Nikamwambia basi sawa. Ilikuwa Ijumaa siku hiyo nikaoga. Itakuwa niende msikitini. Akawa ananiuliza, wewe msikitini mbona uendi? Nikamwambia nipo period. Wewe juzi jana si uliniambia uko mzima? Nikamwambia hapana, hata kama niko mzima hii hali inanitokea kwa sababu sijajitibia. Mimi muda wote naweza nikamwaga damu. Naweza hata niko msikitini, najiona niko vizuri, nikishaingia msikitini mambo ya maji na damu zinatoka.
Na nipo katikati ya swala, inabidi niamke niondoke katikati ya swala. Nikawa sina kwa sababu ya utoaji.
Naona mimba kwa sababu ya utoaji. Lakini unajua kutoa mimba ni kinyume cha sheria.
Nafahamu, na yeye mwenyewe alikuwa anafahamu, lakini yeye mwenyewe alikuwa ananiambia si kwamba Waislamu wanaruhusu kutoa mimba kabla ya mtoto hajapulizwa pumzi. Mimi sio Muislamu, sijui dini.
We mtoto wewe,
Yeye mwenyewe ndo alikuwa ananiambia kwamba Waislamu, kwamba mimi nina miaka 25.
una miaka mingapi? Bado msichana mdogo. Siku hiyo wakati unatoka ndani ya nyumba ilikuwaje?
Wakati natoka ndani ya nyumba nilimkuta alienda kwanza msikitini. Nikaamua tu niondoke mwenyewe, maana ningesema nitoke hivi hivi tungezozana. Nikaamua nichukue watoto wangu niondoke. Nikabeba tu kitanda, nikabeba na nikawa na wakati natoa vitu vyangu nikakuta hela mahali. Wakati kipindi kile watoto wangu wanaumwa, nikasema huyu anavyoniambia ana hela, kumbe hela hizi hapa.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Mpaka 2,500,000. Kumbe hela hizi hapa. Sasa kama ananifanyia makusudi, muda mwingine anaweza akawa anaondoka asubuhi saa 1, saa 4 mpaka usiku saa 10. Haachi hela kula. Na ndani kuna unga ngano tuna mafuta, inabidi mimi nijiongeze nipike chapati. Mtoto ambaye hajatimiza hata mwaka anashindia chapati kuanzia na chai kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku. Muda mwingine mpaka watoto wanalia njaa. Chakula kipo lakini chapati ambazo zikishinda mpaka mchana, kuanzia mchana mpaka usiku zinakuwa ni ngumu kwa mtoto ambaye hajatimiza mwaka, hawezi kukula.
Haya, ukakuta hela.
Nilivyokuta hizo hela mimi
Ukachukua watoto ukaondoka.
nikachukua watoto nikaenda kwanza Magufuli nikashtaki, nikasema bwana huyu mwanaume nimemwambia watoto wanaumwa lakini hela hizi hapa, na nimechukua na kamera, nimechukua na laptop ili atakapokuja mimi nataka aje nyumbani. Maana nikisema niondoke kimya kimya hataweza kuja nyumbani kusuluhisha nini tatizo. Nataka aje nyumbani. Nimechukua vitu natunza lakini aje nyumbani.
Ndiyo.
Akaandikiwa barua ya kwanza, akatumiwa barua ya pili, akatumiwa barua ya tatu ndo akaja. Tukaenda kuongea pale Magufuli, kaonekana yeye naye ana makosa.
Ndiyo.
Akaambiwa ahudumie watoto. Nikaambia kama ni hivyo sawa, ila akaniambia mimi kumrudia huyu mwanamke siwezi, maana kanaibisha sana. Nikamwambia nimekuaibisha kwa sababu ya matendo yako ambayo ulikuwa unanifanyia ndani. Nimeongea ukweli, nimekuaibisha nini? Basi kama ndio hivyo, mimi leta watoto wangu nyumbani. Nikamwambia kwa watoto mimi siwezi nikakuta, bado mtoto mdogo anahitaji kunyonya, bado ananyonya. Na huyu mwingine bado ni mdogo sana. Wewe mwenyewe huwezi kukaa nyumbani afu ununa chochote. Nitalea na dada kazi. Nikamwambia hapana. Mtoto wangu bado ni mdogo sana. Siwezi nikakuachia. Ila kama unaachana na mimi, basi nataka nijue mwafaka wangu. Tunaachana vipi? Maana ushaniharibia shule. Wazazi wangu wote upande wa kiume umenitukania mpaka sasa hivi sina mahusiano uzuri na wazazi wangu. Jamii mimi sielewani nayo. Ushaniharibia kila kona. Naanzaje maisha?
Sasa na wewe kitu gani kilikufanya mpaka ukachukua hela zake? Bila yeye unajua huo ni wizi.
Hapana, sio wizi.
Au ulichukua kwa mlengo gani?
Mimi nilichukua kwa sababu aje nyumbani.
Na alivyokuja alizikuta hela zake.
Hakuja mpaka leo. Alikataa kuja, akasema wewe nenda kokote, mimi siwezi kuja hapo nyumbani kwenu.
Na kamera.
Hata vyote alikataa. Mpaka leo vitu vipo.
Kwa hebu nileteeni hiyo kamera nione.
Sijaviweka hapa, nimeviweka tu mahali salama. Vitu vipo. Na akitaka sasa hivi aje anavikuta.
We. Kamera aina gani?
Kamera ya Sony na laptop ya Samsung.
Sony nini?
Sony ya H2 sijui ile HD ile. Zipo. Na nilimwambia hapana, ni vya kwake mwenyewe alikuwa anatumia kwa ajili ya kurekodia hizi video.
Usije kuta vya watu au ni vyake mwenyewe.
Nikamwambia, akasema kwamba nikachukua na hela.
Ukachukua na hela. Na nini kingine?
Basi ni hivyo tu. Nikamwambia wakati naondoka nilimwandikia barua, bwana naondoka lakini nimechukua kitu na nataka urudi nyumbani. Akanipigia simu akaniambia hata kama mtoto wangu afe mimi siwezi kukanyaga hapo kwenu. Kama vitu mama kaa navyo, kaa navyo.
Unadhani nini ambacho kimemfanya aseme kwamba hawezi kuja kukanyaga hapa?
Yaani ni ule ukweli ambao niliongea, ambao nilikuwa nakaa nao moyoni, mateso alikuwa ananifanyia nikaamua kuyaongea. Kwa hiyo kwake ni aibu kama msanii. Na pale nakumbuka polisi walimsema sana, kwa akaondoka kwa aibu. Baada ya kutoka pale sasa ndo akaongea mambo machafu, kwamba mimi siwezi kuja hapo kwenu wala siwezi kufanya chochote, na hivyo vitu ukitaka uza. Nikamwambia mimi siwezi nikauza. Vitu hata ukitaka hata mwaka gani ukitaka kuja kuchukua vipo.
Lakini nyinyi mmezaa, bado mnatakiwa muwe na mahusiano hata ya kulea hawa watoto. Na Amoroso naamini anakutazama. Embu mwambie jambo ambalo unaona litakuwa na manufaa.
Kwa kumwambia Amoroso, kwanza yeye ni baba wangu watoto.
Japokuwa nimekorofishana naye lakini nimezaa naye, bondi nishaijenga. Hata kama akinichukia mimi, lakini akumbuke nina damu yake. Inabidi isome, inabidi wale, inabidi wa kiume wahudumiwe, inabidi atake responsibility kama mzazi. Asiseme kwamba kwa sababu eti mimi nimegombana naye au tumekorofishana kidogo, maana kukwaruzana kwa ndoa ni jambo la kawaida, mnaweza mkasuluhisha, lakini mwenzangu kila ninapojitahidi kujishusha yeye anaonekana yupo juu. Nafikia kipindi mpaka dadake ananipigia simu anaogopa kuongea na dada kakake alilofanya. Nikamwambia hapana, mimi siwezi nikasema nikuchukie wewe au nichukie kwa yoyote kwa sababu ya kakako alichokifanya. Mimi nitaongea na nyie. Mimi ninachomsihi sana Amoroso.
Dada yake anajua kwamba wakati mwingine anakuingilia na mfuko wa rambo.
Dadake nishamwambia yote.
Yeah.
Dadake alikuwa anashangaa tu.
Akasema
Huyu Jafari, nikamwambia huyu Jafari unamjua wewe alikuwa anaingia na mifuko ya dhahabu. Kanitoa mimba mbili. Sasa kwa nini ulikuwa useme? Nikamwambia hata kama nikisema huwezi kunisaidia chochote, maana wewe ni kaka yako. Hata niseme niende polisi, wewe utakuja kumtetea, utakaa upande wangu, maana wewe ni kaka yako. Na ndio maana nakwambia kama wewe dada yangu ongea na kaka yako. Bana inabidi watoto wake. Kwa sababu umechukua vitu vyake. Lakini kama ningekuwa mwizi basi nisingesema polisi kama mimi nimechukua vitu na nisingevipeleka, lakini nilivipeleka kwa lengo polisi waone, hata kama ikitokea kosa nitetewe. Nilimpeleka yule bana mpaka BAKWATA. Ifika kipindi mpaka alikataa mwenyewe, akasema uende kokote, mimi siwezi kuja, kwa kiburi. Akasema mimi ni mtoto wa Kinyamwezi, mimi mtoto wa mjini, huwezi kunifanya chochote. Akawa ananitishia mpaka kuniua. Ikafika kipindi mpaka ikabidi niende tena polisi kwa mara ya pili. Bwana huyu mtu ananitishia kuniua, akaniandikia RB.
mbona mmefika mbali hivyo?
Yaani
Nikaamua niwakutanishe, niwapatanishe. Itawezekana kwa upande wako?
turudiane au tufanyeje?
Mrudiane. Naamini haitakuwa ngumu, lakini ikiwa ngumu hata mwalee watoto vizuri.
Kwa mimi kupata niko radhi. Hata akija leo, lakini sio kusema turudiane tena. Maana mindset yangu ishajenga fikra kama ni ndoa ni utumwa. Maana nilikuwa naishi mpaka bila mimi namwambia nakuogopa. Ananiambia usiniogope, mimi niko mtu wa kawaida, lakini always mtu ni mtu wa kununa tu, kukasirika. Kosa ambalo hujalifanya unashangaa kitu kibao. Fikia kipindi mpaka wadada wa kazi wenyewe wanakuja wanamfuata. Bwana dada hajafanya hivyo, unamkosea. Yeye ndo anakuja ananipigia goti. Naambia hapana, sio ushaamua kunidhalilisha, endelea kunidhalilisha.
Lakini mwenyewe anapigaga magoti nini.
Anipigia goti akiomba akifanya kosa. Lakini ifika mwishoni mwishoni kiakaa, yani anaona kama potelea pote, akiondoka sina shida naye.
Na sasa hivi umesikia nini kuhusiana na yeye maisha yake? Ana mtu mwingine
Nimesikia mengi, nimesikia kwamba ana mdada wangu wa kazi yule nilomwachia ndo anaishi ndo sasa hivi mkewe.
ndio yuko naye, ndo mke wake.
Na mengine nikasikia sijui ana mwanamke kampangia chumba kwa manyanya. Yaani mengi tunayasikia, sema ndio hivyo, siwezi nikamwambia kwa sababu nishaachana naye. Alafu siwezi nikaweka kichwani kwa sababu yataendelea kunitesa tu.
Sasa kumzungumzia mtu tunaweza tukampigia hapa sasa hivi.
Unaweza hata ukampigia simu.
We unaweza kuongea naye?
Unaweza nikaongea naye.
Namba yake mniandikie. Ngojea. Mwanamke wa shoka wewe unaonekana. Mwanamke wa nguvu kabisa. Eti superwoman mwenyewe. Na naona unajishughulisha hapa biashara.
Yeah.
Unauza nini na nini hapa?
Mimi nauza matunda. Kuna maparachichi, kuna ndizi, kuna matango, kuna maparachichi naweka, na ndizi, vitu vingi.
Machungwa. Jamani, nimebeba hili beseni, sio mchezo. Huu ni mwanamke na nusu, mwanamke wa nguvu. Na kwa siku unaweza kupata shilingi ngapi? Umempigia hapo unampata? Kwa siku unaweza kupata shilingi ngapi?
Kwa siku faida inategemea, siku nyingine naweza nikapata 10,000, siku nyingine 8,000, muda mwingine inaweza kuwa faida nipo ovyo. Kwa hiyo unaingiza tu hela yako, lakini faida usiingize.
Ipige. Ndio. Na kulea watoto unaweza kweli?
Ni kazi ngumu, sio kazi nyepesi.
So anakutambua kwa jina gani?
La Rayat au Janeti.
Jamani, akikwambia yaani mwanaume wa aina gani? Amoroso ni producer.
Ni producer ambaye
Waalaikum salam kaka, habari yako? Salama. Mimi naitwa Dada Mai, ndugu yako hapa.
Naam.
Mimi naitwa Dada Maimartha Jesse.
Nini simu katika katuka?
Nasema mimi Maimartha wa Jesse mzima jamani, producer namba 1 Amoroso Sente.
Umekosea namba.
Nimekosea namba?
Umekosea namba.
Siongei na Amoroso.
Eh.
Haya, asante.
nimechanganya hapa baada ya kuandika nimeandika 52 72 07 8 02
Utakata eh?
72 52.
Maskini. Wanaume wanasumbua.
Acha tu.
Wanaume wanasumbua sana. Wanasumbua mno. Nimekaa nimeshtuka. Kiasi kilimu kilinijulia. Nimekisahau. Basi kwenye gari lazima kilidondokea. Inaita tu. Mfuko unakauka lakini bado. Be? Labda. Ngoja nimtumie message tumpate hapa hapa. Ah, nimekuelewa. Anajua mwanamke wake, umeona eh?
Kama ni mkewe, kwa hiyo maana apokee. Naona kama anamsumbua.
Ah, jamani. Mtazamaji, kama unavyoona Amoroso, tunakutafuta kama ambavyo umeona, ni unashutumiwa. Una shutuma zako na Mungu atufanyie wepesi tukupate ili tuweze kukamilisha kabisa. Lakini lazima uanze maisha mapya. Maisha mapya, biashara yako ni hii ya matunda.
Ya, hii matunda, sina biashara nyingine.
Jamani, vipi? Inakimu kweli? Mahitaji yako.
Kusema ukweli haikimu mahitaji. Unakuta muda
Watoto wote wawili wanasoma
hamna mtoto anayesoma.
bado?
Najitahidi japo nipate hata hela wiki hii nipeleke mtoto shule, unakuta hela bado haijakidhi. Mambo ni mengi, ukuta muda mwingine mtoto anaumwa, ushapata hela lakini ukitaka kumpeleka mtoto anaumwa. Huwezi ukasema umpeleke shule wakati mtoto anaumwa, inabidi umhudumie. Pengine tatizo pale umeme, maji, vyote inabidi nihudumie mimi.
Na sasa hivi kazi unaoifanya haswa ni kuuza matunda. Na ambayo kwa siku Mungu akikusaidia unapata kama shilingi ngapi?
Kuna siku nyingine naweza nikapata 7,000, 5, kama watu wakinikopa. Lakini wasiponikopa naingiza 10,000, inabidi nile 3,000, 4,000, hela nyingine nimeki kwa ajili ya watoto baadaye.
Unadhani unahitaji msaada wa Tanzania?
Msaada kusema kweli nahitaji kweli. Unakuta muda mwingine majaribu yananikuta mpaka nalia. Nasema, Mungu, kwa nini ulinipa mtihani kama huu? Lakini silii kwa silaumu kwa sababu nimepata watoto, lakini nalaumu kwa mapito ninayopitia. Nasema mapito ninayopitia ni makubwa sana. Unakuta muda mwingine anakula, akishamaliza kula anakutukana matusi ya nguoni, yani unafikia mpaka unafanya unalia yani. Nasema da, ngoja tu ninyamaze kimya kwa sababu Mungu atanilipia. So leo hata kesho atanilipia, ataniona tu. Sema ndio hivyo yani, kuna muda yani inabidi nijitie moyo kama mzazi. Nikiona watoto wangu hata kama kuna muda nafanya kazi na kuna ile roho ya kukatisha tamaa ile, inabidi ni pambane. Nasema na watoto nyumbani, inabidi niendelee kufight kwa ajili ya watoto.
Napambana, Mungu ananisaidia napata, siku nyingine sipati, unakuta muda mwingine nalala hata njaa na watoto. Hivyo maisha yanafanyaje? Yanazidi kusonga. Lakini kusema ukweli, anachonifanyia Jafari sio vizuri.
Unadhani angekufanyia nini ikawa sawa?
Ale tu watoto. Hata kama ndio kagombana na mimi anihitaji, mimi pote la pote. Lakini watoto wangu mimi ndo mtaji wangu, ndo nguvu zangu, ndo kila kitu kwangu. Yaani siwezi nikasema eti kitu kingine, lakini ni watoto cha kwanza. Akinishika mkono kwenye watoto mimi sina shida naye. Lakini kikubwa mimi ni watoto wangu tu.
Waende shule,
Waende shule, wasome, wakiumwa.
watibiwe, waishi maisha mazuri kama watoto wenzao.
Unakuta mtoto mpaka akikuta baba mtoto mwenzake amebebwa na mtoto na babake, mtoto analia, mama babangu ako wapi? Mimi nataka baba, mimi nataka baba. Ile maneno unakuta yananichoma kama mzazi. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa naye tulikuwa tunaishi kwa upendo, lakini sasa hizi sina uwezo wa kumtafutia baba mwingine. Kwa unakuta tunamshika mkono na mtoto namkumbatia, unaenda kumnunulia kitu kizuri ili mradi apoteze nini? Yale mawazo ya baba. Lakini always yani ina pain. Kulea mtoto peke yako kama mzazi, single mother, ina pain sana.
Hili neno la single mother unalikubali au unalikataa?
Kusema kweli kwa sasa hivi inabidi nilikubali tu, maana ndio ishatokea. Sina option nyingine ya kukubali, ya kukataa hilo single mother. Inabidi tu nilipokee na nilikumbatie na nikumbatie watoto wangu, maana wao ndo mtaji wao, ndo nguvu zangu, ndo kila kitu kwangu. Nadhalilika, natukanwa, nafanya uchafu wote huko barabarani mradi watoto wangu wale. Unakuta unaenda mahali unauza, mtu mwingine anakushika mwili wako mpaka unaambia jamani mimi nauza matunda si zangu. Kwamba mimi nataka matunda na muuzaji. Tunda unalo? Mimi nataka tunda la Adamu na Hawa. Naambia hapana. Na mtu mwingine anakula lakini anakutukana, anakupiga, anakupiga. Nachukua mzigo wangu mimi naondoka, naambia haya, mimi namwachia tu Mungu, kama hiyo sio riziki yangu, sio riziki yangu.
Changamoto gani kubwa ambayo ulikutana nayo wakati unafanya hii biashara yako ya kuuza matunda?
Changamoto
Kubwa zaidi ya zote mpaka ukasema ee Mungu, nini hiki?
ni kutukanwa. Kutukanwa na nyingine yani kudhalilishwa. Unakuta mtu uko kwenye umati wa wanaume wengi, afu wewe mwanamke peke yake, wanakushika shika. Huyu anakushika makalio, huyu anakushika huku, huyu anakushika kule, mradi tu, mradi wao sio wanaona ni vizuri, lakini muda mwingine nawakatalia na wakolomea, lakini niko peke yangu, naweza nikafanya nini sasa? Au upo kwa mafundi site. Wanaweza kutaka kukushika, muda mwingine wananibeba kabisa, wewe tunaenda kukuuliza tena tunaenda kukufanyia. Naambia hapana, nisaidieni tu, mimi si mtu wa design hiyo.
Unatamani uongeze nini kwenye biashara yako? Uongeze nini kwenye biashara yako?
Kwa mimi ninachohitaji niongeze mtaji, ili nifungue genge nikae mahali. Maana kutembea na muda nachoka, unakuta sina mtu wa kuangalia watoto nyumbani. Kwa hiyo natoka asubuhi narudi usiku, mtu wa kuangalia nyumbani sina. Kwa hiyo naomba majirani zangu hivi kama hivi, bana wanisaidie watoto, au naondoka napika, au muda mwingine nawachia hela, bana utakapopika mkatie mtoto wangu ugali kidogo, mimi naondoka. Naondoka nazunguka saa 10 narudi naangalia kama hajakatiwa, nimekatiwa. Kama muda mwingine unakuta mpaka saa 10 mtoto hajala. Inabidi nitoke nichukue container niende kwa mama ntilie nichukue chakula cha haraka haraka ili watoto wafanyeje wale, au nirudi na chips. Muda mwingine kama ndio hivyo biashara inasumbua, na nachukua mkate na juisi naweka watoto wanakunywa.
Msaada unaohitaji haswa mbali ya kuongeza genge, unaweza kupokea vipi? Una namba ya simu ambayo mtu anaweza wadau wakakutumia pesa, una nini nani?
Simu ninazo pia, mnaweza mkanisaidia kwa kunitumia pesa ili watoto wangu waende shule, maana mpaka sasa hizi nina mtoto wa miaka 6 anaelekea 7 hajaanza shule. Na mpaka wananchi au majirani wananipigia kelele, bana huyu mtoto inabidi aende shule, lakini wakiniangalia kwa nje wanaona kama nina hela na nini kwa sababu biashara ninayoifanya. Lakini nawaambia mimi nitampeleka nikipata hela tu nampeleka, unakuta hela hupati.
Lakini ninachohitaji mimi ni msaada wake.
Lakini shule ni bure. Shule gani hiyo ya hela? Mama Samia ameweka shule bure.
Shule ndio ni bure, lakini kuna vifaa vya kununulia mtoto kuanzia. Huwezi ukampeleka shule.
Kwa mfano nini na nini, kifaa gani na gani?
Kuna nguo, kuna madaftari, kuna viatu, kuna penseli, yani vitu vingi vya mtoto kwenda navyo shule. Siwezi nikasema eti nianze shule aende hivi hivi mkavu, lazima utatoa hela kidogo ya kuanzia shule pale.
Sawa. Wanaweza kukusapoti wapo. Naomba utaje namba ya simu na jina. Tukusapoti mtoto aende shule, tukusapoti biashara yako, ufungue genge. Haya, tupe namba yako.
Kwa namba ni 0654010604. Jina lilosajilia ni jina la babangu anayenilea ni Nelson Mwandenuka.
Ni mwanamke ambaye inasemekana amezaa na moja kati ya maproducer wakali kabisa kwenye kiwanda cha muziki haswa wa dance. Anaitwa Amoroso. Ameingia kwenye wakati mgumu, mtihani, na hapa alipofika kiukweli anahitaji nguvu zetu sisi. Jumlisha na wewe unanitazama. Namba aliyoitaja ndio namba ambayo tunaweza tukamsapoti genge lake likue. Jamani, apeleke watoto shule. Mimi naamini kitu kimoja, watazamaji wa Mai TV tumeshazoea. Tukiwa na jambo letu kwa udogo wetu huu huu tunakusanyikana mpaka tunamsapoti mwenzetu anafanikiwa. Hii ni Mai TV. La kumalizia malizia, eti unasemaje? Tumemtafuta hapa Amoroso hatujampata, ashiki simu au yupo studio session.
Muda mwingi waga, yani kuanzia saa 7 anakuwa ni muda wa kuswali. Lakini sasa hivi bado saa 6 inakuwa tu yuko kawaida tu.
Kwa hiyo ameenda au alikuwa studio.
Hata kama akiwa studio ukipigiwa simu lazima apokee. Au asipopokea basi akikuta message call lazima apige. Iwe ni namba ngeni au ya kawaida lazima apige.
Wakati tunawaomba Watanzania wakusapoti, hebu niambie umejifunza nini kutokana na haya uliyokutana nayo?
Cha kwanza nilichojifunza, tusikimbilie ndoa. Inabidi umsome mtu kwanza, umjue yukoje, mazingira yake yakoje, mwenendo wake. Alafu pia ni kusikiliza wazazi, japo lakini mimi ningekuwa nasikiliza wazazi nisingekuwa hapa nilipo. Maana nilitakiwa kwenda kusoma, lakini Amoroso aliniambia usisome, nitakusomesha mimi. Lakini toka nimekaa naye ni miaka 7. Hajawahi kunipeleka shule hata madrasa yenyewe tu ya kusoma hata dini ya Kiislamu nijue hajawahi.
Na kitendo cha kuwa na mahusiano na bosi wako hukukiona kama ni cha hatari sana? Au yote upangwa na Mungu?
Kwenye mahusiano huwezi ukajua utakayekutana naye utakutana naye wapi. Kokote tunaweza kukutana naye, unaweza kukutana naye kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye magari, kokote tu. Kwa hiyo na mimi nahisi hata nilipokutana naye kwenye kufanya kazi za ndani ni Mungu mwenyewe alipanga. Japokuwa kuna hapa shetani katikati alipita katikati yetu, lakini najua Mungu mwenyewe alipanga.
Asante. Jukumu letu moja kuhakikisha mwenzetu anasimama kwenye mstari. Narudia tena, mtoto aende shule kama ni watoto, maana wako wawili, apate kukuza biashara yake, apate genge, lakini na mahitaji mengine. Tukiangalia hapa ndio kwao, mashallahu, lakini si haba marafiki zetu wa Oman kule, wa Australia, UK na kwingineko, tumsapoti binti. Mkumbuke tena namba.
Namba ni 0654010604.
Jina.
Nelson Mwandenuka.
Asante. Nelson Mwandenuka ndio namba ya kutuma kile ambacho umejaliwa. Sina jingine, turudi studio. Mai Martha Wajese nyuma ya kamera, Baba Tamara.